Wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya, tunaendelea na darasa zetu katika kitabu cha Riyadhus Salihina, na leo insha Allahu taala kama mlivyonikumbusha, tunasoma babu sadaqati anil mayyiti wa du'a lahu, mlango wa kutoa sadaka kwa ajili ya aliyekufa na kumwombea dua. Mlango wa kutoa sadaka kwa ajili ya aliyekufa na kumwombea dua. Hapa sadaka inatolewa na mtu aliyeko hai, lakini madhumuni yake ni kumtolea yule aliyekufa, kwa maana ya kwamba thawabu za sadaka ile zisiingie kwake yeye, ziingie kwa yule aliyekufa, au kama zinaweza kugawika, yeye akapata zake na yule akapata, sawa, lakini nia yake yeye ni kumtolea yule aliyekufa na kumuombea nini? Kumuombea dua. Sasa je, hili likoje kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa mujibu wa Qur'ani? Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale waliokuja baada yao. Aya ilikuwa inazungumzia makundi ya masahaba na jinsi walivyofika katika mji wa Madina, kwamba kuna wale ambao ni wenyeji wa mji wa Madina waliokubali Uislamu wakakubali kuwapokea wenzao popote wanapotoka. Halafu kuna wale walioondoka Maka kwa kukimbia madhila kutokana na nini? Imani yao na mateso waliokuwa wakiyapata, wakakimbilia pale Madina. Haya ni makundi mawili yanajulikana, kundi la Ansar na kundi la Muhajirina. Halafu kuna wengine ambao wamerukia gari kutoka maeneo ya mbali, they jumped to the wagon, wanasema wazungu, wamerukia nini? Wamerukia gari. Yani hawa si waliohama Maka kuhamia Madina, wala si wenyeji wa Madina waliowapokea wenzao. Hawa walitokea miji mingine mbali mbali mbali, wakaja wakaingia, ndio jau min ba'dihim, wakaja baada yao, baada ya wahamiaji wa Maka kwenda kuhamia Madina. Ndio asili ya hii aya. Alafu baadaye inakwenda inachambuliwa katika maana mbalimbali, lakini asili yake ni hiyo kwamba tunapata aina tatu ya masahaba. Aina ya kwanza ni watu waliohama Maka kuhamia Madina. Aina ya pili ni watu wa Madina waliopokea watu wa nini? Wa Maka. Na aina tatu ni watu waliotokea maeneo mbali mbali mbali, nao wakaja wakajiunga na jamii ile. Hawa ndio jau min ba'dihim. Sio min ba'dihim katika tafsiri iliyokuja baadaye kazoeleka kwamba wamezaliwa baada ya kufa Mtume. Hawa wamekuja baada ya wale wa Maka kuhamia Madina, lakini wakati bado Mtume yuko hai. Katika mantiki hiyo maana hawa pia nao ni masahaba. Lakini katika ile tafsiri tuliokuwa tumezoea sana, hawa si masahaba, ni matabina. Lakini unapata tabu sana ukitafsiri hivyo, kwa sababu kwani wakati wa matabina aya zilikuwa zinateremka? Sasa kwa nini atumie fi'lul madhi, walladhina ja'u min ba'dihim, waliokuja baada yao, na wakati bado mtume yuko hai, hakuna tabina hata mmoja hapo, wote watakuwa ni masahaba waliokubali Uislamu. Kwa hivyo hii aya haiwahusu matabina, kimsingi inawahusu masahaba. Katika tafsiri za baadaye watu wamekuja kuona kwamba inahusu pia matabi. Tumefahamiana hoja yangu? Basi walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, yani baada ya watu kuhama Maka na kuhamia Madina, wao wakaingia hapo katikati. Yaquluna, wanasema rabbana, mola wetu, ghufir lana, tusamehe sisi, wali ikhwanina, na ndugu zetu, walladhina, wale ambao sabakuna, wametutangulia, bil imani, kwa imani. Kwa hivyo kuwaombea dua watu waliotangulia ndio jambo la msingi hapa. Sabakuna, wametutangulia kwa imani, kama wako hai, kama wamekufa, lakini wameshakutangulia wewe kwa imani. Kwa hivyo kumwombea dua mtu aliyekutangulia ndio kinachojengwa kwenye hii aya, ikiwa yuko hai, ikiwa amefanyaje, amekufa. Imefahamika mafumu ya aya eh? Mtu anayetaka kwenda kutengeneza khutba aelewe hizi. Nimekwambia ni moja ya faida kubwa ya kitabu hichi cha Riyadhus Salihina ni kuwajenga watu uwezo wa kuhutubia na kutoa mihadhara katika dini ya Kiislamu.
Kwa sababu anajitahidi kukusanyia aya zinazohusika na mada yake na hadithi zinazohusika na mada yake. Sasa tunaanza na hadithi, na ndio madhumuni hasa ya kitabu. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna rajulan qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna ummi uftulitat nafsuha wa araha law takallamat tasaddaqat fahal laha min ajrin in tasaddaqtu anha qala na'am muttafaqun alayhi. Ndio hiyo hadithi, au kuna hadithi nyingine hapo? Maana kama mmeanza ku sawa. Kwangu mimi imetoa fatha wa araha. Haya ni masala ya shakli, usiyafanyie haraka. Kwenu nyinyi imeandikwa wa araha au wa uraha bidhammi alhamzati, wa uraha, sawa, inawezekana tutaisema. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna rajulan qala linnabiy sallallahu alayhi wasallam, na kutoka bibi Aisha, Mungu amradhi, kwamba kuna mtu mmoja, hakumsema nani, anna rajulan, kwamba kuna mtu mmoja, qala linnabiy, kamwambia Mtume sallam, inna ummi, hakika mama yangu, uftulitat nafsuha, imechomolewa nafsi yake, imechomolewa nafsi yake, manake kafa ghafla. Imechomolewa nafsi yake, yani kafa ghafla. Hiyo ni lugha tu, yani kama wewe vile usema kibaka kanichomoa, kwenye kuchomoa sikachukua ghafla kitu. Kwa hivyo imechomolewa roho yake, manake kafa ghafla, hakupata muda wa kutoa wasia labda au maelekezo, fanyeni hivi. Mama yake anasema wa araha, na namuona, au wa uraha, na naoneshwa yeye. Araha namuona moja kwa moja, uraha naoneshwa ye. Ipi rahisi kuifahamu, araha au uraha? Naoneshwa ye ndo rahisi kuifahamu. Hebu vua kofia wewe upunguze hii jeuri kidogo. Araha bwana, Na namuona yeye, lau takallamat, kama angezungumza, yani angejua kuwa nakufa, akawahi kusema, tasaddaqat, angetoa sadaka. Haya ni maoni ya huyu aliyeko hai kwamba mama amekufa ghafla na mimi namuona au naoneshwa katika mawazo yangu. Ikiwa utachukua uraha, naoneshwa ye katika mawazo yangu, au namuona yeye katika mawazo yangu kwamba kama angekufa polepole, angekuwa anajijua nakwenda kufa, angewahi kutoa nini? Sadaka. Pengine kwa sababu anamjua tabia yake ni mtu wa kutoa sana nini? Sadaka. Au angehusia mali yangu kiasi fulani, pelekeni sadaka msikitini, pelekeni wapi, nahisi hivi kutokana na tabia yake. Sasa anauliza, fahal laha min ajrin, je, atakuwa nao ujira wowote? In tasaddaqtu anha, nikitoa sadaka kwa niaba yake. Hakusema, hakuwahi kusema, lakini namuhisi angeweza kutoa sadaka kwa tabia yake jinsi ilivyo. Je, nikimtolea kwa niaba yake atakuwa na ujira wote? Qala, Mtume akasema naam, ndio. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Izingatiwe hadithi hii. Huyu bwana anasema mama yangu kafa ghafla, uftulitat, kachomolewa, manake kafa nafsuha, imechomolewa nafsi yake, manake kafa ghafla, na namuona au naoneshwa kwa hiyo uraha. Yaani mkichukulia kwa hii uraha na araha kwamba ni nafsi kama vile aya ya Qur'ani, hadithi ya ndivyo. Hadithi kuna mgeni anaitamka hivi, kuna mgeni anaitamka, naoneshwa yeye au namuona yeye, lau takallamat, kama angepata fursa ya kusema, yani asingekufa ghafla, akawahi kusema jambo, tasaddaqat, basi angetoa sadaka, au kutokana na tabia yake na mwendo wake. Ndio akaomba, je, sasa kama nitamtolea atapata thawabu? Akamwambia mtolee. Sasa je, kama jitu alitoe sadaka, halafu wewe ndio unakwenda kulitolea bonge la sadaka, unalichinjia na ng'ombe na biriani. Kwa mafumu ya hadithi hii ni yule ambaye tayari mwendo wake kule umeshaonesha kwamba ni mtoa sadaka. Sijui tumefahamiana. Lakini kama mwendo wake haukuonesha kuwa ni mtoa sadaka, kwa hoja kwa hadithi hii hatupati hoja, labda tupate kwenye hadithi Nyingine. Lakini hadithi hii hoja yake ni kwa yule ambaye mwendo wake ulikuwa ni kutoa nini au kufanya yale mambo ya kheri. Kwa hivyo mkimfanyia lile ambalo yeye alikuwa akilifanya litampa sababu, kwa sababu ni mwendelezo wa lile jambo ambalo yeye amelizoea. Na hadithi hii bahati nzuri iko kwa Bukhari na nani? Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu, rawahu Muslim. Hadithi hii ndio tunajua wengi kwa lafzi tofauti tofauti. Hapa imekuja hivi idha mata al-insanu, kule kwengine imekuja idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin. Huku kasema idha mata al-insanu, atakapokwisha kufa mtu, inqata amaluhu, vimekatika vitendo vyake, amali yake imekatika, hana tena faida yoyote na kitendo chake, kwa sababu nguvu za utendaji atakuwa akishanyang'anywa kwa kule kufa. Hawezi kusema, hawezi kutenda chochote. Kwa hivyo hana mwendelezo wote, ila isipokuwa min thalathin, kutokana na mambo mangapi? Matatu. Sadaqatin jariyatin, sadaka endelevu. Sadaka endelevu, yani inayoendelea. Kuwakatoa sadaka na haijaisha sadaka ile, bado yeye kisha kufa, lakini inafaidisha watu, inafaidisha wanyonge, ndio sadaka jaria endelevu. Maana ziko sadaka ukitoa zinakusha hapo hapo. Umempa mtu ubwabwa akala, ngoma imekwisha. Lakini ziko sadaka unaweza kuziweka zikaendelea. Nini? Wametoa mifano mingi tu, kisima cha maji, madrasa, umejenga msikiti, umejenga, hizi ni endelevu. Shamba umeliweka wakfu, watu wanafaidika, hizi ni nyumba ya mayatima, hizi ni endelevu. Hata kitabu umetunga, hizi ni endelevu. Zinafanya kazi na wewe ushakufa. Au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu ambayo inanufaikiwa, yani inaleta manufaa. Yuntafa'u bihi, inaleta manufaa. Kafundisha wale wanafunzi, na wao wanafanyaje? Wanafundisha kwa ile elimu ambayo yeye ameifundisha, basi bado inaleta nini? Manufaa. Hata ile ya kutunga kitabu, watu wanasoma, wanasomesha, bado inaleta nini? Manufaa. Hizi ni elimu zenye kuleta manufaa. Na siku hizi tuna mambo ya mitandao vile vile. Ishakufa lakini mitandao ipo. Kwenye vyombo watu wakiklik wanampata. Wakimpata wanasikiliza, wanajifunza. Bado ni ilmu yuntafa'u bi, elimu ambayo watu wananufaika nayo bado. Na yeye kesha kufa, basi bado ujira utakwenda kwake. Au waladin salihin, au mtoto mwema, yad'u lahu, anayemwombea mzazi wake. Hapa walad, wanazuoni wengi wasema ni mtoto ambaye ni damu yake, na anaweza kuwa mwanawe, anaweza kuwa mjukuu wake, wote ni walad. Wengine wamesema hata wakumlea. Maana la msingi sio kuwa na damu, msingi ni vile vitendo. Kwa hivyo kama atamuombea basi yatamkuta hayo. Rawahu Muslimun, amepokea nani? Muslim. Hii illa min thalathin ndio yenye maneno. Piga mstari kwenye neno illa, illa, isipokuwa. Hapo ndio penye maneno. Wanazuoni wengi wamesema kwamba ni haya matatu tu, kwa sababu hilo neno illa min thalathin, isipokuwa kwa matatu tu, maana yake wamesema wao, ndio maana yao. Kwa hivyo ina maana ukitoka nje hapo hakuna faida nyingine yote. Lakini wako waliosema haya matatu ni aina za mambo, si mambo yenyewe, yanayofanana na hayo yataingizwa katika hayo matatu. Kwa hivyo ikiwa ni sadakatin jaria, sadakatin jaria ina njia nyingi, zikizo zote zitakazoleta mantiki ya sadaka zitaingia katika sadakatin jaria, sadaka endelevu. Kwa mfano, kenda jamaa yeye kachimba kisima, kafunga na mabomba ya maji yakawa yanakwenda, halafu watu na wao wakafika wakaunganisha mabomba yakafika mbali zaidi kuliko pale. Kwa hivyo je, wale wengine waliokuja kuunganisha pale, sadaka yake imeishia pale pale alipoishia mabomba yake, au na pale walipounga wale wengine kwenda kule? Bado ni sadakatin jaria, itakuwa mantiki yake kama maji ni yale yale, bado ni sadakatin jaria, sadaka inayoendelea. Kwa hivyo akasema itategemea namna ya mambo yanapokwenda katika sadaka inayoendelea. Au mfano kaweka wasia tu, jamani, kila ikifika Ramadhani ya 25 tafuteni maskini wasiojiweza mwalishe iftari. Na mimi naanzisha, akatoa pesa hizi hapa, akafanya maisha yake. Alipokufa watu wakaja nao wakashika vile vile, na wao wanaendeleza. Je, ile Ishaishia pale palipokuwa pameishia uwezo wake, au hata hao waliounga uwezo wao naye atakuwa na fungu katika hiyo sadakatin jaria. Inavyoelekea atakuwa nalo fungu, linaweza lisiwe kubwa, lakini atakuwa nalo, kwa sababu man dalla ala khairin, atakayeonyesha khairi, falahu ajruhu wa mithlu ajri man amila bihi, atapata ujira wake na mfano wa ujira wale atakayelifanya lile jambo la nini, jambo la khairi. Na kwenye upande wa thawabu Mwenyezi Mungu habanii, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapati hasara yote kwa kutoa thawabu. Kwa hivyo kaziwacha nje nje thawabu zipatikane. Tunawaambia watu kwamba mambo ya kheri wakianzisha yataleta faida, na hata akiendelezwa na wengine baada ya wao kufa yataleta nini? Na kwenye ilmi yuntafa'u bihi, elimu yenye kuleta manufaa ndio pana makubwa kweli kweli hapo. Ikiwa kwa mfano kaingia katika kijiji hakina madrasa, akaanzisha yeye madrasa akafundisha, alafu akapata wanafunzi wakageuka walimu, nao wakaenda wakafungua madrasa maeneo mbalimbali, bado ni ilmu yuntafa'u bihi. Hata wale wanaokwenda kule nao watakuwa wamenufaika. Siku moja aliwaambia huko Afrika Mashariki kuna sauti za kusomea Qur'ani vyuoni zipo, tumezipokea tangu na tangu, na wengi wetu tumesomeshwa sauti hizo. Tunajua nani alianza na sauti hizi? Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Ya chuoni. Hii sauti hii nani aliyoanzisha kusomea hii Qur'ani? Na imeenea maeneo mengi kwa kweli. Huyu alioanzisha sauti hii mnafikiri yeye hana fungu? Si ilmi ni untafau bihi hiyo? Na pengine kuna karne ngapi huko nyuma zimepita, yeye zinamwendea tu thawabu, zinamwendea tu thawabu kwa ile mbinu ya kuwafanya watu waweze kuisoma nini Qur'ani kwa urahisi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ukivianzisha vinaweza kukuingizia thawabu. Usichukue kitu kimoja tu. Ilmin yuntafa'u bihi, elimu inayonufaikiwa, watu wanafaidika nayo. Utunzi wa vitabu, kuwafundisha watu namna ya kutoa mihadhara. Kuna wengine wamejifunza kuzungumza na kutoa khutba kwa kuiga mitindo ya wazungumzaji fulani. Anamuiga shekhe anayempenda, alafu naye sasa anakuja anakuwa anatengeneza namna ya kuzungumza kutoka na kumuiga yule. Bado pale vile vile pana nini? Pana fungu vile vile la kupatikana. Kwa hiyo hizi thawabu Mwenyezi Mungu kaziweka nje nje, tuzichukue tushindwe wenyewe tu sisi. Na huko mwisho, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema anayemuombea dua. Sasa hapa unaona umuhimu wa dua ya kuwaombea waliotangulia. Sisi siku hizi kwenye eneo la dua tumekuwa dhaifu sana. Tumekuwa dhaifu sana kwenye eneo la dua. Nyie fanyeni uchunguzi. Sasa hivi imekuwa watu kuomba dua ni wagumu kweli kweli, mpaka aambiwe kwamba ana matatizo mengi ukaombewe dua, ndio sasa atapelekwa kuombewa dua. Lakini yeye mwenyewe sasa kuwa na desturi ya kuomba dua, au watu kuwa na desturi ya kuomba dua, tumeziondoa sana. Zamani mimi nakumbuka kuna baadhi ya wazee unaona kama hivyo watakwenda kutembelea wagonjwa, watazunguka asubuhi, wakimaliza wanasimama baada ya sala alfajiri, wataomba dua pamoja pale. Yeye ataomba na yule mwingine ataomba na yule mwingine ataomba, wanaizungusha ile kisahani kile cha kuomba dua, na kila mmoja anaomba, alafu inaitikiwa amin. Mwingine atakwambia hiyo bidaa. Nani kakwambia dua ya pamoja ni bidaa? Hakuna bidaa ya dua pamoja. Watu wameomba dua za pamoja, masahaba, manani na wengine wengi, na tumeziona katika sura min hayati sahaba na katika vitabu vingine. Ile eneo la dua mada yake pana sana, lakini tumedhoofika katika eneo la nini? La dua. Mpaka mtu awe na matatizo ndo anataka dua. Dua uzikute wakati gani? Labda kidogo kwenye harusi. Na hapo kwenye harusi ikianza dua ndo penye zogo la watu kula sambusa, kula mahalua, kujiramba vidole, lete huku maji sijapata. Huku ndo dua inakwenda. Hatuna adabu pia na zile dua. Eneo la dua tumedhoofika kupita kiasi. Wawalidina wawalidil walidina ndo tumewasahau kabisa. Rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ajiulize mtu kwa mwaka kaiomba mara ngapi dua hii? Ye mwenyewe ajitathmini mtu kwa mwaka hii dua kaiomba mara ngapi? Rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Tena wengine wazee wao ndio wameshakufa wote na hajaomba dua, anasubiri mpaka shekhe aiombe ndo aitikie. Kwenye eneo la dua tumedhoofika. Wakala rabbukum ud'uni astajib lakum. Hadithi hii rawahu Muslimun, kaipokea nani? Babu thanai nasi ala almayiti, mlango wa kumsifu watu aliyekufa.
Watu kumsifu aliyekufa ndio sanaa, yani kumtaja kwa uzuri. Hili nalo ni eneo tuliodhoofika. Ukisikia mtu anatajwa basi aghlabu ni kwa ubaya wake, lakini kumtaja mtu kwa uzuri ni mara chache sana. Sasa anasema babu sanaa innasi, mlango wa kumsifu watu ala almayiti, aliyekufa, yani kumtaja kwa uzuri baada ya kufa kwake. An Anas radhiyallahu anhu qala marru bijinazatin fa athnau alaiha khaira faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam wajabat thumma marru bi ukhra fa athnau alaiha sharran faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam wajabat faqala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ma wajabat faqala hadha athnaytum alayhi khaira wajabat lahu al-janna wa hadha athnaytum alayhi sharra fawajabat lahu an-nar antum shuhada'u llahi fil ardi muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, akasema marru bijinazatin, walipita na jeneza. Anakusudia kuna watu walipita na jeneza. Na hii ni namna ya kusema katika lugha Waarabu wenyewe originally wanazungumza namna kama hii. Marru bijinazatin, walipita na jeneza, manake kuna watu walipita na jeneza. Hunaka nasun marru bijinazatin, wako watu walipita na jeneza. Fa athnau alaiha khaira, watu wakalisifia kwa kheri jeneza lile. Anasema huyu mashallah, huyu mtu mzuri huyu, mambo yake mazuri, kakaa na sisi vizuri, alhamdulillah. Wakalisifu lile jeneza, maana yake wanamsifu aliyemo ndani ya lile jeneza. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume alipowasikia akasema wajabat, imepasa, imelazimu. Wajabat, imepasa, inatokana na wajibu, kupasa. Wajabat, imepasa. Akasema hivyo. Na Mtume sallam ana tabia kuzungumza kwa mkato, kwa maneno mafupi, ili watu waje wamuulize. Akiwajibu ndo namna yake ya kufundisha, linapata kukaa zaidi kichwani. Wajabat, imepasa. Thumma marru bi ukhra, kisha wakapitisha jengine au wakapita kwenye jeneza jingine. Fa asnau alaiha sharra, wakalielezea kwa shari ile jeneza. Faqala an-nabi sallam, mtume akasema wajabat, imepasa. Faqala Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akasema ma wajabat, nini kilichopasa? Na kusikia tu lile lilosifiwa umesema wajabat, na hili lilopondwa umesema wajabat. Imepasa, imepasa kitu gani? Na hivi ndivyo alivyokuwa tabia yake Umar ibn Khattab, mdadisi sana. Nimewahi kusema, na wakati mwingine unaweza kumuhisi kama ni mkorofi, lakini ni mtu ambaye hakuwa na nidhamu ya kuogopa. Yeye anapenda kujua. Kwa hivyo kuna wakati anatusaidia kuliko wale wanaonyamaza, kuna wakati. Kwa hivyo faqala, akasema Mtume sallam, hadha athnaitum alayhi khaira, huyu wa mwanzo mlimsifia khairi, fawajabat lahu aljanna, basi imepasa kwake pepo. Wa hadha, na huyu wa pili, athnaitum alayhi sharra, mmemsifia shari, fawajabat lahu nar, basi imepasa kwake moto. Kwa hivyo akasema antum shuhadaullahi fil ardi, nyie ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Pana mambo mengi kwenye hadithi hii. Ina maana mtu akiwa mwema baada ya kufa watu watataja wema wake, na akiwa muovu baada ya kufa watu watataja uovu wake, au angalau basi watahisi kama mwema kafa watahisi tumepoteza mtu mwema, na kama mbaya kafa watahisi off, tumeondokewa na mtu mbaya. Ipo kitu ndani ya nafsi za watu itakayojitokeza, na watu wale wakishakuwa ni wacha Mungu kama walipokuwa masahaba, basi itakuwa ni taakisi ya ukweli, reflection of the reality. Itakuwa kama kioo. Kioo hakilaumiki. Kama wewe sura yako mbaya, ukaenda kujitazama kwenye kioo utajiona mbaya tu, usilaumu kioo, ni sura yako. Na kama wewe sura yako ni nzuri, ukaenda ukajitazama kwenye kioo utajiona mzuri, usikipongeze kioo, ni sura yako. Jamii ni kioo, kitakuonesha wewe ulivyo. Na hasa jamii ile ikiwa ni jamii iliyotakata kama jamii ya masahaba, jamii ya watu ambao wametawaliwa na wema zaidi kuliko ubaya, itakupa picha kamili ya yule mtu aliyekufa. Kwa hivyo akasema nyinyi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa an Abil Aswad qala qadimtu almadinata fajalastu ila Umara ibn al-Khattab radhiyallahu anhu famarrat bihim jinazatun fa uthniya ala sahibiha khairan faqala Umar wajabat thumma murra bi ukhra fa uthniya ala sahibiha khairan faqala Umar wajabat thumma murra bi thalithati fa uthniya ala sahibiha sharran faqala Umar wajabat. Qala Abu al-Aswad faqultu wama wajabat ya amira al-mu'minin? Qala qultu kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bi khairin adkhalahu Allahu al-janna. Faqulna wa thalatha qala wa thalatha faqulna wa ithnani qala wa ithnani thumma lam nas'alhu 'anil wahidi rawahu al-Bukhari. Kitu kingine hiki anatusimulia Bukhari katika kitabu chake juu ya jambo lililotokea wakati wa zama za masahaba, sio tena zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na matabiina wale waliokuja wakafuata masahaba. Wa an Abil Aswad, na kutoka kwa Abil Aswad ambaye huyu ni katika matabiina. Sijui huko kwenu kama kamueleza chini huko au zaidi ya hilo, Abil Aswad hakusema maneno mengine, kwa sababu kuna yule Abil Aswad Duali alikuwepo wakati wa Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, ambaye alisababisha kuanza kuandikwa mambo ya nahwu, na yeye ni katika matabina naye. Sasa sina hakika kama huyu ndio yule au ni mwingine kwa hapa, mpaka tupate uhakiki, lakini majina yanafanana. Huyu ni katika matabina, si katika masahaba, hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema qadimtu almadina, unaona nilikwenda Madina. Inaonekana huyu si mtu wa Madina, na kule ilionekana ni mtu wa Iraki katika mambo yale ya nahwu. Abil Aswad Duali ni mtu wa Iraq. Sasa inawezekana ndiye huyu huyu, na sijaona hakika sana, lakini inafanana. Qadimtu almadinata, nilikwenda katika mji wa Madina. Fajalastu, nikakaa, ila Umar, kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Famarrat bihim jinazatun, likapita kwao jeneza. Fa uthniya ala sahibiha khaira, pakasifiwa kwa mwenye jeneza lile khairi, yani yule aliyemo mle ndani ya lile jeneza. Ndio wakati mwingine wanaziweka dhamiri na ishara kwenye jeneza lenyewe, au wakati mwingine kwenye yule aliyemo ndani ya jeneza. Inajuzu hiyo katika balagha inaitwa majaz mursal, dhikru almahalli wa iradati alhali. Ni kama vile wewe umekaa ukasema, hebu nipe kwenye kahawa, nipe kikombe kimoja. Atakupa kitupu au atakupa ndani yake mna kahawa? Kwani wewe ulitaka kikombe, ulitaka kahawa? Ukimwambia nipe kahawa, atakuletea kahawa kwenye kikombe. Ukimwambia nipe kikombe kimoja, atakuletea kikombe kina kahawa. Kwa hivyo ndio yale yale jeneza na aliyemo ndani ya jeneza, au aliyemo ndani ya jeneza na jeneza lake. Ndio inaitwa majazi mursal hiyo, dhikrul mahalli wa iradati alhali. Basi haya, lakini ndio tukisoma balagha au wanaosoma balagha watajua. Kwa hivyo akasifiwa, famurrat bi jinazatin, likapitishwa bihim kwao jeneza, fa usniya ala sahibi khaira, pakasifiwa kwa yule mwenye jeneza lile aliyemo mle ndani khairi. Faqala Umar, Umar akasema wajabat, imepasa kama vile alivyosema Mtume. Thumma murra bi ukhra, kisha likapitishwa jingine, fa usniya ala sahibi khaira, pakasifiwa juu ya mtu wake khairi vile vile. Faqala Umar wajabat, Umar akasema imepasa. Thumma murra bi thalithati, kisha likapitishwa la tatu. Inaonekana walikufa watu wengi kwa mpigo wakati huo, manake tukio moja yanapita majeneza mangapi? Matatu. Fa uthniya ala sahibiha sharran, pakaelezewa juu ya yule mwenyewe kwamba ni shari, mtu mbaya. Faqala Umar wajabat, imepasa. Faqala Abul Aswad, Abul Aswad akasema, faqultu, nikasema wama wajabat ya amira, nini kilichopasa ewe amiri almu'minin? Imepasa, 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 wajabat, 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 imepasa. Kilichopasa nini? Kila jeneza likipita imepasa, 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 imepasa nini? Qala, akasema qultu, nimesema hivi kama qala nabiyu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuma muslimin, yoyote muislamu, shahida lahu arba'atun bi khairin, wamemshuhudia watu wanne tu kwamba yeye ni mtu wa khairi, adkhalahu Allahu aljannata, insha Allah Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Lakini hao watu wanne wakushuhudia, na wao wao watu wa maana watakaoshuhudia, sio wakavirondo tu wakushuhudia wewe kwa khairi, watu wanne wazito. Hii inakuja kule kwenye mambo ya zinaa, washuhudie watu wangapi? Wanne, kwamba limefanyika, na wale watu wanne wewe wanaaminika. Kwa hivyo na wakishuhudia kwenye jambo la kheri ni yale yale, mashahidi ni wanne waliotimia katika jambo, nusu yake ni wawili, kama ilivyo kwenye ndoa na kwenye biashara. Fastashidu shahidaini min rijalikum, Wekeni mashahidi wawili. Kwa hivyo mashahidi, kuna la mashahidi wawili na kuna la mashahidi wanne katika sheria, na kuna la shahidi mmoja na kiapo, lakini hilo ni katika mambo ya madai, eh? Haya, kwa hivyo wakishuhudia wanne tu bikhairin adkhalahu Allahu aljanna, inshallah Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao inshallah tutakaoshuhudiwa na wengi zaidi hao. Fakulna, tukasema wa thalatha, na watatu je? Qala, akasema wa thalatha, na watatu pia wanaweza kutosha. Fakulna, tukasema wathnani, na wawili. Qala wathnani, akasema na wawili wanaweza kutosha, lakini wale wanne ndio jambo la uzito. Umeona? Kwa hivyo kuna mambo yanashuhudiwa na wawili, kuna mambo yanashuhudiwa na watatu, na kuna mambo yanashuhudiwa na wanne. La wanne lina uzito zaidi, lakini hata la watatu linaweza kutosha, hata la wawili linaweza kutosha. Thumma, anasema Umar, lam nasalu, kisha tukumuuliza anil wahidi, kuhusu mmoja, tukaona haya tena tukisema na mmoja je? Akasema na mmoja, ushasema na sifuri je? Itakuwa tena sasa tunadeka, eh? Sasa basi tukaishia hapo hapo kwenye wawili, mmoja hatukuuliza. Rawahu al-Bukhari. Hadithi kaipokea nani? Bukhari. Ukitizama hadithi hii inajieleza katika mazingira yote, kwa sababu mnaweza kuwa nyinyi mnaishi katika jamii haina Waislamu, Waislamu ndio mkonyie tu wanne, alafu wewe ukafa, utakaoshuhudia watakuwa wangapi? Niye mko wanne tu ndani ya jamii ambayo sio Waislamu, ukafa wewe mmoja, watabaki wangapi? Si tutakushuhudia watatu. Kama mlikuwa watatu ukafa wewe mmoja, watabaki wangapi? Basi tena kama mlikuwa wawili ukafa wewe mmoja, atakayebaki mmoja. Kwa hivyo kuna mazingira na mazingira. Ndio maana yote haya wanayauliza masahaba kwamba je, ikitokea mazingira yako hivi au yako hivi au yako hivi. Babu mlango fadli man mata lahu auladun sigharu, fadhila za yule ambaye wamekufa kwake watoto wadogo. Misiba hii ukifanya subira, Mungu anakulipa thawabu. Mtu aliyefiwa na watoto wadogo anaona uchungu sana. Mtu wako akifa utaona uchungu, lakini wadogo utaonea uchungu zaidi, kwa sababu walikuwa wanakutegemea, hawajaonja maisha, hawajui ulimwengu, eh? Lakini ukifanya subira, usilalamike, Mungu atakupa fadhila. Sasa ubora wa thawabu wa fadhila yule ambaye amekufa kwake watoto wadogo. An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min muslimin yamutu lahu thalathatun lam yablughu al-hintha illa adkhalahu Allahu al-jannata bifadli rahmatihi iyahum muttafaqun alayhi. Haya, al-hintha namba moja chini kasema lam yablughu al-hulma fatuktabu alayhim al-atham warahmatu lisighari akthar. Sawa. Kutoka kwa Anas radhiallahu anhu qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yamutu lahu thalathatu, wanakufa kwake watatu watoto, lam yablughu al-hintha, hawajafikia kufanya dhambi, hawajafikia kufanya nini? Dhambi au kuandikiwa dhambi. Zamani wazee wetu wasema yule mtoto mdogo bado haandikiwi dhambi. Hawajafikia kuandikiwa nini? Dhambi, yani hawajabaleghe bado, hawajafikia kuandikiwa dhambi. Ndio chini akasema lam yablughu al-hulma, hawajafikia kubaleghe, fatuktaba alaihim, pakaandikwa dhidi yao al-athamu, madhambi, warahmatu lisghari akthar, na huruma kwa watoto wadogo ni nyingi, Mwenyezi Mungu kaiweka. Kwa hivyo hawajafikia kuandikiwa nini? Kuandikiwa dhambi, yani hawajabaleghe. Illa, isipokuwa mtu huyo adkhalahu Allahu aljanna, atamuingiza Mwenyezi Mungu peponi, bifadli rahmatihi iyahum, kwa fadhila za kuwahurumia kwake wale watoto. Mwenyezi Mungu anawahurumia wale watoto, basi wale watoto watakuwa sababu ya kumuingiza mzee wao wapi? Mzazi wao peponi. Lakini na yeye asikufuru, afanye subira, eh? Ndio masharti yake, sio alalamike na nini, eh? Avumilie sana, basi inshallah itakuwa sababu ya yeye kuingia peponi wale watoto, mbali tena na mambo mengine ya kheri. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiwa na Bukhari na nani? Kuna mtu mmoja nakumbuka nilicheza naye mimi mpira, akanipa stori yake. Mama yake alikuwa kila kizaa watoto wanakufa, kazaa watoto watano wote wamekufa, yeye huyo alikuwa wa sita. Familia yake ikaamua kuwa akizaa tu mtoto wamchukue pale pale alipokwisha kumzaa, asimuone mpaka awe mkubwa. Walishauriwa hivyo Na baadhi ya watu ndo wakafanya jaribio hilo kwa yeye. Alipomaliza tu kujifungua hospitali pale pale pale, katoka mtoto tu, ametoa kitovu, hao wameondoka naye. Yule mama anauliza, mwanangu uko wapi? Amba, kafa kishazikwa huko. Ah, mbona sijamuona nini? Amba, kaka mpaka mtoto kawa mkubwa na miaka 7 ndo anapelekwa kuoneshwa huyu ndo mama yako. Na mtoto tulimuondoa kabisa. Kapona akasurvive, mpaka tumecheza naye mpira. Sasa tukatafuta nini kilichotokea. Madaktari wamesema kwa yule mama akishajifungua jasho lake linakuwa sumu na maziwa yake yanakuwa sumu. Kwa hivyo yeye anampenda mwanawe, anamkumbatia, akimtia lile jasho kumbe anamtia sumu, akimnyonyesha ndo anakufa. Kwa hivyo imebidi sasa, sijui ilikuwa nini katika damu ya yule mwanamke mpaka kinatokea kitu kama hicho. Kwa hivyo kuna mambo mengine ni uzoefu, eh? Wanajua watu katika kanuni za uzoefu na maisha na nini, kaka survive. Hatari. Kwa hivyo akivumilia mtu basi Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi kwa sababu ya wale. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yamutu li ahadin minal muslimina thalathatun minal waladi la tamassuhu an-naru illa tahillata al-qasami muttafaqun alayhi. Wa tahillatul qasami qawluhu ta'ala wa in minkum illa wariduha wal wurudu huwa al-uburu ala as-sirati wa huwa jisrun mansubun ala dhahri jahannama afana Allahu minha amin. Wa an Abi Hurairah, na kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu qala, Mungu amradhi kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam amesema, la yamutu li ahadin minal muslimina thalathatun minal aulad minal waladi, hawafi kwa yoyote katika Waislamu watatu katika watoto. Maneno ni yale yale, anagongomea msumari pale pale, kumbe watoto watatu wakifa, la tamassuhu naru, hautamgusa moto. Wakifa watatu kwake watoto, yeye hatoingia motoni ikiwa atafanya subira, atavumilia. Zile thawabu za kuvumilia kufiwa na watoto watatu zitamtosha yeye kumuingiza wapi? Peponi. Illa tahillatal qasami, isipokuwa kuhalalisha kiapo, isipokuwa kuhalalisha. Qad faradha Allahu lakum tahillata aimanikum, kuhalalisha kiapo. Lakini ya hapa sio ile niliyoisoma hapo, nimelisoma neno hili ili mpate kujua ile maana ya kuhalalisha kiapo, lakini hapa ina madhumuni maalum, ataisema. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa tahillatul qasami, na kuhalalisha kiapo maana yake nini? Qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu, wa in minkum illa wariduha, na hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa ataupitia moto. Iko katika sura Maryam, kana ala rabbika hatman maqdiya. Walwurudu, na kupita, huwa aluburu, ni kuvuka, ala sirati, juu ya ile njia, wa huwa jisrun, nalo daraja, mansubun, limesimamishwa, ala dhahri jahannama, juu ya mgongo wa jahannama. Afana Allahu minha, Mwenyezi Mungu atuepushe na huo moto wa jahannam. Lakini lile daraja ni kupita ukaiona jahannam chini ile pale. Ningefanya uzembe mimi kule duniani, ilikuwa nakwenda mle. Mwenyezi Mungu anataka wote wapite kwenye daraja hiyo siku ya Kiyama. Ndio tahillata alqasam, kwamba hicho ni kiapo kwamba lazima, wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa ataupitia ule moto, ajue thamani ya pepo. Akiuona ule moto ajue la la la, afana alaik, ningefanya mchezo mimi ningefika kule. Kwa hivyo akiingia peponi atajua thamani ya nini? Thamani ya pepo kwa kuona ule nini? Moto. Na kila mmoja atapita kwa kadri ya amali yake. Wako watakaopita kalbarqil khasif, kama umwesa tu pap, mara moja basi, kwa sababu zile amali zao. Na wako watakaopita kama mwendo wa farasi, kuna atakayepita kama mwendo wa kinyonga. Kila mmoja sasa kwa mujibu wa mzigo wake alioubeba. Unatamani umalize, humalizi. Kwa hivyo hiyo sawa, hatoingia motoni, lakini kupita kwenye daraja atapita ili auone. Hilo Mungu haliondoi, ili ujue thamani ya nini? Thamani ya pepo. Tumefahamiana vizuri hapo? Mwenye shibe hamjui mwenye njaa, na ndio maana dini ikaweka kufunga. Za wale watu kwayu kwayu kwayu, Akiwa kwa kitanda anaamshwa kitandani, pana glasi ya maziwa. Akiingia kwenye gari pana korosho na njugu, anaendesha. Akifika ofisini pana chocolate, sijui pana nini anatafuna. Ikifika saa 4 sijui kaletewa breakfast, sijui kitu bwana gani. Ikifika saa 8 kitu bwana gani, haijui njaa.
Sasa afunge huyu aone kidogo kwamba kuna watu haya ndo maisha yao, akiamka asubuhi hajui atakula nini mpaka jua linazama. Wapo. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu naye anataka upite uone ule moto wa jahannam pale chini, ili ujue thamani ya kuingia wapi, ya kuingia peponi. Hiyo ndo ambayo inazungumzwa hapa. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala ja'at imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalat ya Rasulullah dhahaba ar-rijalu bihadithika au nini hiyo bihadithika faj'al lana min nafsika yawman na'tika fihi tuallimuna mimma 'allamaka Allah qala ijtami'na yawma kadha wa kadha fajtama'na فأتاهن النبي صلى الله عليه وسلم فعلمهن مما علمه الله ثم قال ما منكن من امرأة تقدم ثلاثة من الولد إلا كانوا لها حجابا من النار فقالت امرأة واثنين فقال رسول الله واثنين متفق عليه. Hadithi hii nayo inarudi kule kule katika kesi ya wanaume, lakini sasa imekwenda kwa upande wa wanawake, lakini mantiki ni ile ile. Na hizi hadithi muhimu sana kuzijua watu, kwa sababu wakati mwingine wasiojua Uislamu wanatutuhumu sisi kwamba Waislamu tunapendelea wanaume, hatuwajali wanawake, tunawadharau, tunawapuuza. Haikuwa hivyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala Uislamu wenyewe haufundishi hivyo. Na kama yuko mtu anafanya hayo, anafanya hayo kwa mawazo yake, la si kwa sababu ya Uislamu. Na huko kwengine hali kadhalika kuna mashaka hayo, sio upande wetu tu katika utekelezaji. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, na kutoka Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, Mungu amradhi, kasema jaat imra'atun, alikuja mwanamke mmoja, na hawamjui jina lake wala hawajamtaja wala mke wa nani, kwa sababu nayo habari za wanawake mpaka kuzifuatilia pana kazi kidogo, lakini inatosha kwamba alikuja mwanamke mmoja, atakuwa ni Muislamu, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallam. Faqalat, akasema mwanamke yule, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dhahaba rijalu bihadithika, wanaume wameondoka na masimulizi yako, hadithi zako wanaondoka nazo wanaume. Wewe kila wakati unazungumza na wanaume tu, unawafundisha wanaume tu, kwa hivyo mzigo wote wa elimu unawapa wao, sisi tunapata nini wanawake kutoka kwako? Analalamika kwa namna fulani. Dhahaba rijalu bihadithika, wameondoka wanaume na hadithi zako. Haizungumzii Qur'an, kwa sababu Qur'ani inakuja kwa wote, lakini hadithi muda mwingi mtume kama mwanamume anazungumza na wanaume wenzake. Sasa sisi hatupati kutoka kwako. Dhahaba rijalu, wameondoka wanaume bihadithi, kana hadithi zako, mazungumzo yako. Faj'al lana, basi tufanyie sisi, min nafsika, katika nafsi yako, yauman, siku maalumu, na atika fi, tunakujia ndani ya siku hiyo, tuallimuna, unatufundisha, mimma allamaka Allahu, katika alokufundisha Mwenyezi Mungu. Darsa za wanawake. Tumefahamiana? Yuko mtu mmoja katika hawa vikanzu anaambia, wewe Sheikh Msabah kazi yako kufundisha wanawake tu. Maana mimi Jumamosi na Jumapili nafundisha wanawake kule Jitimai. Basi tena yeye anaongeza chumvi, wewe kazi yako kufundisha wanawake tu. Ngambia njoo msikiti wa Mchangani utawaona wanaume wanaokuzidi wewe unaonisikiliza. Pana mwanamke hapa? Mjibuni, pana mwanamke hapa? Pumbavu yake wewe. Lakini sasa wao wanaona mwanamke afundishwe na mwanamke mwenziwe tu katika mtazamo wao. Hadithi hizi zote zinakuwa hoja dhidi yao. Wanawake wanamwendea Mtume sasa, wanamwambia na sisi utufundishe. Atakuuliza, kwani wewe mtume? Tabia mimi si mtume, lakini alulamau warathatul anbiya. Si mimi tu, mwanachuoni yote naye ni mrithi wa nani? Wa nabii. Basi tualimuna mimma alamaka Allah. Hakuambia basi wake zangu wapo watakufundisheni. Maka yasema nyie somesheni wake zenu, alafu wake zenu ndio wakafundishe. Tunafanya hivyo, lakini bado mahitaji ya kusomesha wanaume kuwasomesha wanawake bado yapo, hayajesha. Mbona mtume hakusema nitawafundisha wake zangu alafu waje wakufundisheni? Qala, akasema mtume, ijtami'na, kusanyikeni, yauma kadha wa kadha, siku kadha na kadha. Akawatajia siku za kujikusanya, nitakuja, jikusanyeni. Upo hapo. Fajtamana, wakakusanyika wale wanawake. Hizi nuni zake hizi nuni niswa hazivutwi. Ile fajtamana itakuwa tumekusanyika. Fajtamana waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna Tabarruj aljahiliyatin ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allaha wa rasula. Zile na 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 za kukata, usivute na na na, utakwenda kwenye maana nyingine. Fajtama'na, wakakusanyika. Faatahunna, akawafikia annabiyu Mtume sallam, fa'allamahunna, akawafundisha mimma allamahu Allahu, katika yale ambayo Mwenyezi Mungu kamfundisha. Thumma qala, kisha akasema, ma minkunna, hakuna yoyote miongoni mwenu, min imra'atin, katika mwanamke, tuqaddimu thalathatan, anawatanguliza watatu, min alwaladi, katika watoto. Kutanguliza hapa manake anafiwa, wao wanatangulia, kama tunapoambia tulipokwenda kwenye makaburi kufanya ziara, antum salafuna wa nahnu bil athari, Nyinyi mmetangulia na sisi tuko nyuma. Kwa hiyo tukadimna, anatanguliza manake anafiwa. Tunarudi kule kule kwenye lugha, tunasema Qur'ani inatumia maneno kwa maana ya pili, hadithi za Mtume sallam nazo zinatumia maneno kwa maana ya pili na pengine ya tatu, Sasa vipi utang'ang'ania maana ya kwanza tu, wewe hutaki maana ya pili katika neno? Sasa hapa tukadimna, anatanguliza maana yake nini? Kawapeleka harusini. Tukadimna, anawatanguliza manake wanakufa. Thalathatan, watatu, min alwaladi, katika watoto, illa isipokuwa kanu laha, watakuwa kwa ajili ya mwanamke huyo hijaban, ni kizuizi, minan nari, cha kuingia motoni. Pazia, kizuizi cha kuingia yeye wapi? Motoni. Ndio ile ile inatilia nguvu hadithi zilizotangulia. Lakini hapa tumepata ile faida ya ziada ya kwamba wanawake walitaka darsa afanye yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa anakwenda kuwafanyia. Na laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mmekuwa nyinyi katika mjumbe Mwenyezi Mungu mna kigezo chema. Hadithi hii bahati nzuri sasa ndo hawezi kuikimbia, iko katika supermarket, maduka makubwa. He, hatari. Faqalat imra'atu, nakasema mwanamke mmoja, wathnaini, na je wakiwa wawili? Faqala sallam wathnaini, Mtume akasema hata wawili nao ni hivyo hivyo. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Mzigo wa nguvu kabisa. Babu albukai wal khawfi inda almururi biquburi adh-dhalimina wa masari'ihim wa idhari al-iftikhari ila Allah ta'ala wa tahdhiri min al-ghaflati an dhalika. Mtu mmoja aliniuliza swali, Sheikh, mimi nakwenda Misri, inafaa kwenda kumwangalia Firauni au kule kwenye makaburi ya Firauni inafaa kwenda? Nikamwambia kwa nini unauliza swali? Nauliza mashekhe wengi wasema unakwenda kwani kufanya nini huko? Jibu nikamwambia inafaa. Al-yawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Leo tunauokoa mwili wako ili uwe kwa wale watakaokuja nyuma yako alama ya kujifunza na kujionya wenyewe. Na sasa tumuone Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini. Lakini babu albukai wal khawfi, mlango wa kulia na kuogopa, inda almururi, wakati wa kupita, bikuburi dhalimina, penye makaburi ya madhalim, wa masari'ihim, na maanguko yao, yani zile sehemu ambazo wamefia, wa izhari liftikhari, na kudhihirisha uhitaji, ila Allah taala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, wa tahdhiri min alghaflati, na kutahadhari na kughafilika, an dhalika, na jambo hilo. Sasa hili mpaka itokee upite lini penyewe makaburi ya madhalim? Ukipata nafasi pita ili upate maonyo, si mawaidha. Babu albukai wal khawfi, mlango wa kulia na kuogopa, inda almururi, wakati wa kupita, biquburi dhalimina, penye makaburi ya madhalim, wa masari'ihim, na maanguko yao, mieleka yao, yani yale maeneo waliofia. Inawezekana alipokufa na alipozikwa ni mahala tofauti. Wa idhari liftikhari, na kudhihirisha uhitaji. Iftikhari, uhitaji, yaftakiru, yule maskini anaitwa fakiri kwa sababu ni muhitaji. Wa idhar, na kudhihirisha liftikhari, uhitaji, ila Allah taala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa tahdhiri, na kutahadhari, min alghaflati, na kughafilika, an dhalika, na mambo hayo ya watu wanaofanya madhalim. Hadithi moja tu katuwekea kwenye mlango huu. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala li ashabihi, yani lamma wasalu alhijra diyara Thamud, la tadkhulu ala haula'i almu'adhabina illa an takunu bakina Fa in lam takunu bakina fala tadkhulu alayhim la yusibuhum ma asab la yusibukum ma asabahum. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin qala lamma marra rasul sallam bil hijri qala la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum an yusibakum ma asabahum illa an takunu bakina. Thumma qanna'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ra'sahu wa asra'a as-sayra hatta ajaza alwadi. Kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, Mungu amwiradhi yeye na babake, ndio Ibn Umar. Ikisema Ibn Umar maana yake ni Abdullah bin Umar, ni mtoto wa Saidina Umar ibn Khattab. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala li ashabihi, kwamba Mtume sallam aliwaambia masahaba zake, yani anamaanisha lamma wasalu alhijra, walipofika sehemu inaitwa Alhijru, ambayo ni diara Thamud, ni miji ya watu wa Thamud, qaumu Saleh alayhi salam. Ni sehemu ya Yemen, nafikiri ni Yemen ya kaskazini, watu wa Nabii Saleh. Hudi sijui itakuwa ni kusini, lakini yote ni wakati ule ilikuwa Yemen ni moja tu katika miji hiyo. Walipofika huko kasema la tadkhulu ala haulai, msiingie kwa watu hawa almuadhabina, walioadhibiwa, illa isipokuwa antakunu bakina, muwe mnalia mkiingia huko. Yani mwingie kwa huzuni, msiingie kwa shangwe na furaha. Kama mnakwenda kutembelea miji ya watu hao waliokufa huko, walioangamizwa, mnakwenda kuiangalia mambo, ingieni, lakini sio kwa shangwe na furaha. Sio unakwenda kumwangalia Firauni alafu unapiga picha wewe unavuta sigara, hebu nipige picha hapa, niko kwenye kwa Firauni hapa. Sasa yeye itakuwa ni mbwembwe na kujionesha. Wewe unakwenda pale kwa masikitiko na majonzi kujifunza kitu kwamba katika hii dunia unaweza kuwa na mamlaka kubwa ukatamba, lakini mwisho wake ukafikia katika hatima mbaya. Pale pana somo, pana fundisho. Ukiingia kwa madhumuni hayo na kwa namna hiyo, itakuwa ziara hiyo haina makosa yote. Lakini ukiingia kwa mambwembwe na nini, nimepiga picha pale alipolala Firauni na nini, unatoa mapicha na kuwaonesha watu kwamba unajitapa, hiyo itakuwa sio madhumuni ya kwenda pale. Tumefahamiana? Illa antakunu bakina, isipokuwa muwe ni wenye kulia, yani mna masikitiko. Hatari. Fa in lam takunu bakina, ikiwa hamjawa ni wenye kulia, fala tadkhulu alayhim, msiingie kwao. La yusibukum ma asabahum, yasije akakupateni yaliyowapata wao. Muttafaqun alayhi. Hadithi imewafikiwa na nani? Na Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin qala, na katika mapokeo mengine ya hadithi hii ikasema, lamma marra Rasulu sallam bil hijri, mtume alipopita katika eneo hilo la Hijri. Na chini anatuambia namba 3 ilikuwa fi ghazwati Tabuk, katika vita vya nini? Vya Tabuk. Ikiwa hivi inaonekana Hijri imo ndani ya Saudi Arabia. Ikiwa hivi kama ni katika vita vya Tabuk hakupita Yemen mtume sallam. Kwa hivyo inaonekana Hijri imo ndani ya Saudi Arabia kwa hivi inapokuwa. Wacha tuone katika uhakiki wa kihistoria. Lakini muhimu tunasoma hadithi. Hayo ni mambo ya kihistoria zaidi. Qala, akasema la tadkhulu masakin alladhina dhalamu anfusahum, msiingie katika makazi ya wale ambao wamezidhulumu nafsi zao, an yusibakum ma asabahum, yasije akakupateni yaliyowapata, illa an takunu bakina, isipokuwa mwe wenye kulia. Thumma qanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Qanna maana yake nini? Namba 5 ya namba ngapi? Namba 5, takdhibi salihi wal kufri billahi ta'ala. Kwenu kasema nini kwenye neno qanna? Nani kwake kamuingizia? Namba 6, Alivaa kizoro, alifunika hivi uso, akabakisha macho. Kwa sababu wale wanaposafiri kwenye farasi na ngamia wakati wa jangwa wanafunika eneo ile hapo, wanakuwa kama ninja, wanaacha macho ili waone tu, kwa sababu hawataki lile vumbi liingie kwenye uso. Kwa hivyo akafunika pua yake kwa kitambaa, pua anakwenda chini. Na wanapofunga vile vilemba wanafunga alafu wanaunganisha na kitambaa maalum, kinakuja zake hivi, alafu wanakichomeka huku tena juu kwenye nini? Kwenye kilemba. Inakuwa nabakia macho tu, ndio kanda kizoro. Akafunika pua yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kitambaa. Che kasema kichwa sahu, akafunika kichwa chake. Wa asra as-saira, akenda akaongeza kasi ya mwendo hata ajaza alwadi, mpaka akalivuka bonde. Kwa hivyo kuna bonde hapo baada ya kupita hicho kijiji akalivuka. Hakukaa sana pale.
Kwa hivyo pia inatuonesha kuwa ukipita kwenye makaburi ya watu wa shari na nini hivi, unaweza kukaa kwa mazingatio kidogo tu, alafu usichukue muda mrefu. Kitabu Adabi Safari. Bado dakika ngapi adhana? Dakika moja. Basi kwa leo ndo tufike hapa inshallah taala, tushughulike na mambo ya ibada. Kuna mambo mawili matatu yatajitokeza mbele, kwa hivyo tutasali mapema tutaondoka inshallah. Assalamu alaikum